Wewe vipi? Umeswali sala saa 7?
Bado namaliza kula chapchapu afu naenda kuswali.
Ka! Iye. Jamani jamani. Yaani kabisa uache kwenda kuswali kwa ajili ya kula. Kweli?
Mbona kwa hivyo nakula mara moja naumwa njaa.
Hota tena na hii mishungu zangu. Kwa hiyo wewe Asma umeona kula ni muhimu kuliko Mungu. Umeona kwamba kula ni muhimu kuliko kufanya ibada. Kwani umeona shida gani kwamba kuacha tu kula kidogo ukaswali kwanza moja afu kirudi unakula, uliona shida gani? Yaani mtoto una matatizo makubwa wewe. Kaswali kwanza, yani swali kwanza, umwabudu kwanza Mwenyezi Mungu alafu ndio uendelee kula. Unanielewa?
Mbona napenda sana kumtia mwenzio dhambi lakini.
Ah, sio nakutia dhambi, hapana. Kwa hiyo na maana wewe huna hofu na Mwenyezi Mungu. Una hofu na tumbo lako. Sasa nataka nikwambie hivi kwamba kila kitu ulichonacho wewe kimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikwambie tu ukweli kwamba pumzi ulionayo wewe ni kwa ajili ya Allah. Unacho chakula hicho ulichokula wewe kimetoka kwa Allah. Sijui nguvu ya kula wewe uliopata sasa hivi hapo unapata na unapata unakula imetoka kwa nani? Kwa Allah pekee. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba swala ni muhimu kuliko kula. Umenielewa Asma?
Sawa baba, ngoja nikaswali.
Nenda kaswali bwana. Chana mambo ya kula kula hayo. Kaswali.
Wanko. Angu samani na shida.
Ai, jamani huyu mtoto. Shida gani Asma wakati kunaona kabisa kuna sehemu mimi naenda huku?
Kuna dua yangu hapa inasumbua nashindwa kuisoma. Naomba nielekeze.
Okay mjomba, nitakuelekeza hiyo. Hiyo dua tu nitakuelekeza. Ila ngoja kwanza nielekee toileti maana hapa nipo nimebanwa sana, nitajizalilisha.
Ha, kwa hiyo anko, kwenda chooni na Mungu kipi muhimu?
Ah, si nisikilize kwanza Asma. Mbona nataka tutiane dhambi sasa? Kwani mimi nimekwambia kwamba choo ni muhimu? Jamani, mimi nimekwambia leo tu nimezidiwa. Nenda kwanza chooni, nikirudi nakuelekeza Asma. Umenielewa lakini? Lazima nikuelekeze.
Kumbuka, iko chakula uko kula na ukaenda chooni, amekupa Mwenyezi Mungu. Na hizo nguvu kubeba hiyo ndoo ya maji, amekupa Mwenyezi Mungu.
Asma, hivi unajua unanitia dhambi?
Ah, chagua kati ya kwenda chooni au kunifundisha dua.
Asma, haya. Njoo nikufundishe.
Nifundishe.
Wapi?
Anzia hapa. Hapa hadi mwisho.
Ah. Mpaka mwisho tena. Ai, jamani, Asma mimi nimezidiwa mwenzako.
Sasa
Ila sawa, subiri. Bismillah. Subiri. Subiri. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Nifundishe. Kaza. Twende bana.
Weka. Yaani njaa naisikia hapa kia Mungu naweza nikafa huko watu wanaona. Asma!
Be.
Asma, njoo mjomba.
Be. Be.
Asma kwangu nikwambie kitu. Yaani ninakufa kwa njaa, nitakufa. Sasa nikwambie kitu, kama kuna chakula chochote huko ndani, naomba nile, nipe kwanza nile. Alafu mambo mengine tutaendelea baadaye kuongea, sawa?
Ndio chakula kipo ndani. Lakini nilikuwa nakusubiri nipeke kwanza madrasa ndio uje kula.
Haya, sawa, madrasa nitakupeleka anko. Lakini sina kwetu kwanza chap chap mara moja, alafu nakupeleka madrasa, si ndio?
Anko. Kwa hiyo leo kula ndio kumekuwa muhimu kuliko Mungu.
Ai. Asma, tushaanza kutiana dhambi tena, tushaanza kutiana dhambi. Mimi sijakwambia kwamba eti kula ni muhimu kuliko Mungu. Hapana, ila nataka nile kwanza afu ndo nikupeleke madrasa. Nitakupeleka tu madrasa Asma, ngoja kwanza nile. Eh?
Hivi nichelewe madrasa kwa sababu yako wewe. Kula. Hivi uogopi?
Mbona kama unatafutia laana Asma? Hmm? Naogopa lakini naomba nile kidogo.
Sawa. Leo Mungu hana maana kwa sababu ya kula. Tuone.
Sawa, haya twende. Twende. Tena nini shughuli zangu? Watu twende bwana, nataka niwahi kuja kula bwana.
Haya, haya.
Allah.
Napenda tu kula. Unalia nini?
Twende bwana, usipige makelele mimi uje kama nasikia njaa. Niambie ndugu yangu. Safi kabisa bwana. Umeshafika? Ah, kama dakika moja tu tunakuwa ushafika hapo. Umekuja na hizo hela kabisa eh?
Waumwa nini? Nichelewe nikose hela. Nakuja sasa hivi hapo nilipo. Yaani sasa hivi hapa nilipo nimeshaamka nyumbani naanza kuja. Nakuja sasa, subiri hapo hapo. Sawa sawa. Haya, hamna shida. Wewe nisubiri nakuja. Asma!
Be.
Njoo kwangu, njoo njoo.
Abe.
Anko wangu tumepata hela. Huwezi amini. Subiri hapa kama dakika moja tunaenda kuchukua hela hapo juma moja na kuja. Kuna mtu ananisubiri hapo. Ana mkwanja wa maana leo.
Sawa anko, unaenda kuchukua hela, lakini mimi nilikuwa na shida.
Ah bwana anko, shida gani tena bwana? Hizo shida zote zinatatuliwa na hela. Sasa nikwambie, namuwahi kuna mtu mara moja nikachukua hela. Mimi kanipa dakika hii. Nikichelewa tu hapo nakosa hela. Kwa hiyo niache kwanza niende kwa hizo shida nitazitatua tu anko, sawa?
Nilikuwa naomba ukanichotee maji, nitawaze, nende nikaswali.
Usijali anko, kuhusu hilo tu ondoa shaka. Ngoja akachukue tu hela mara moja, dakika moja nakuja. Wewe utaenda kuswali tu.
Kwa hiyo anko, hela ndio muhimu kuliko Mungu eh?
Asma, ushaanza mambo yako kutiana dhambi. Umeanza mambo yako kutiana laana. Kwani mimi nimekwambia hela ni muhimu kuliko Mungu? Si nimekwambia kwamba naenda kuchukua tu hela mara moja dakika moja afu narudi jamani Asma. Eh? Au wewe unafikiri kwamba mimi nikiacha kwenda kuchukua hela utakuja kula nini wewe?
Sawa, kwamba niache kuswali kwa sababu ya hela.
Asma.
Kumbuka, hizo hela amekupa Mungu. Na hizo nguvu za kukimbilia huko amekupa Mungu pia.
Tate nane nane shughuli zangu. Haya bwana, ngoja nikakuchukulie maji. Lakini huyu mtoto. Jamani, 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 lakini jamani huyu mtoto nyie huyu. Sasa hizi shida gani tena jamani? Mimi mtu baada niwahi kuchukua hela jamani, alafu ya mambo mengine bwana. Kaka. Nimekwambia nakuja ndugu yangu, nipo njiani, yani hapa nipo nakimbia kweli kweli, nipo njiani nakuja. Jamani, jamani. Sasa kwa nini uondoke jamani? Si nimekwambia dakika moja tu. Sasa umeondoka ili weje tena? Nimekwambia nakuja kaka. Sasa inakuwaje sasa hapo? Mtoto jamani, mimi kashaniharibia tayari. Sasa mtu kashaondoka. Asma! Asma! Yaani mimi bwana maisha mengine bwana haya. Asma!